Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo. Karibu sana mara nyingine katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni mfululizo wa vipindi vingi vinavyoandaliwa na shirika lako pendwa la nyumba hapa nchini. Lakini leo kwa namna ya pekee tumeutembelea mkoa wa Kagera. Tunakuja kuiangazia NHC Bukoba pamoja na shughuli mbalimbali zifanyazo, lakini ni zipi fursa ambazo zimeweza kutolewa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa Bukoba. Mimi naitwa Domina Rwemanyila. Mwenyeji wangu kwa siku hii ya leo si mwingine ni ndugu Deogratias Batakanwa. Yeye ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Bukoba.
Sisi yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Naam, mtazamaji, kwa kuanza tunaanza na kufahamu dhima ya Shirika la Nyumba la Taifa ambayo inasema ni kujenga na kuwezesha ujenzi wa nyumba bora na majengo mengine kwa ajili ya matumizi ya umma. Hii ndio dhima halisi ya Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa upande wa Bukoba, dhima hii mnaitekeleza vipi Batakanwa?
Asante sana ndugu Domina kwa swali zuri. Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kagera, kwanza niseme lina cover eneo kubwa kwa maana ya wilaya zote za mkoa wa Kagera, lakini pia na wilaya moja ya mkoa wa Geita ambayo ni Chato. Katika kutekeleza dhima hii ya kujenga na kuwezesha ujenzi wa nyumba bora na majengo mengine kwa matumizi ya umma, mkoa wa Kagera tumefanya kazi kubwa, na hasa katika utekelezaji wa mambo mengine tunazingatia ilani ya uchaguzi ambayo inatuongoza serikali, lakini vile vile na mipango na mpango mkakati wa shirika ambao tumejiwekea kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu. Moja kwa haraka naweza nikasema kwa mkoa wa Kagera tumejenga nyumba za makazi Muleba, nyumba takriban 20 na ambazo ni nyumba bora za kisasa na ambazo zimeweza kutoa huduma ya makazi kwa watu mbalimbali, wafanyakazi wa serikali na wasio wafanyakazi wa serikali. Ni jukumu kubwa ambalo tumelifanya na kuboresha pia mandhari ya wilaya nzima ya Muleba. Upande wa pili nitazungumzia eneo la Mutukula. Eneo la Mutukula wilayani Misenyi tumejenga jengo kubwa la biashara ambalo lina vyumba vya maduka takriban 36 na maeneo mawili ambayo ni mahususi kwa ajili ya huduma za kibenki, yani banking halls. Jengo hilo limekwisha kamilika tangu mwaka jana lilizinduliwa na mpaka sasa tumeshaanza kupata wapangaji. Kwa hivyo tunafanya kazi kubwa ya kuweka miundombinu kwa ajili ya wafanyabiashara na watu wengine wenye nia ya kuanzisha ofisi maeneo hayo ili kuboresha kipato na kuboresha uchumi wa watu wa maeneo husika. Kwa hiyo kwa sehemu yetu tumekamilisha na tunaendelea kufanya shughuli za usimamizi ili kuhakikisha kwamba jengo hilo linakidhi jambo lililokusudiwa. Upande wa tatu, eneo la Chato tumejenga nyumba 20 pia kama za nyongeza kwenye nyumba 16 ambazo zilikuwa tayari zipo. Kwa hiyo eneo la Chato tuna nyumba za makazi jumla ya nyumba 36. Hivyo kwa ufupi niseme kwa utekelezaji wa shughuli za hivi karibuni tumetekeleza miradi hiyo ambayo ni ushahidi tosha kwamba tunatekeleza dhima ya shirika letu na kujenga nyumba bora na majengo mengine kwa ajili ya matumizi ya umma kwa ujumla.
Maelezo haya yametupa nafasi sisi pamoja na wale wanaotutazama kuifahamu sasa Shirika la Nyumba la Taifa kwa mkoa wa Kagera, hususan katika manispaa hii ya Bukoba. Umetueleza mambo mazuri ambayo mko nayo yakiwepo majengo, lakini sijakusikia ukigusia kwa upande wa nyumba za makazi na idadi ya majengo haya ambayo mko nayo hapa Bukoba.
Asante sana ndugu Domina. Kwa upande wa nyumba za makazi na kwa ujumla nyumba tulizonazo manispaa ya Bukoba ni nyumba 49. Na kati hizo kuna nyumba za biashara 200 kwa maana ya apartments 266, lakini vile vile na nyumba za makazi kama nyumba 40 hivi ambazo ni chache sana.
Kwa kweli manispaa ya Bukoba ndio sehemu ambayo tupo, na kwa sababu tupo tunafanya vizuri. Niseme kwamba sehemu kubwa ya uchumi wa mkoa wa Kagera unashikiliwa katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa. Kama ulivyouliza na kama ulivyosema kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinapanga, serikali inatekeleza, na sisi ni mojawapo ya vyombo vya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo niseme kama shirika tunafanya sehemu kubwa katika kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa mikononi mwa Watanzania. Kwa hivyo maduka mengi ndani ya manispaa ya Bukoba ni maduka ambayo yanapatikana katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa.
Aha, majengo haya yanafanya kuwa na idadi ya wapangaji wangapi, lakini pia ni majengo ya namna gani? Ni nyumba ambazo zimekaa moja moja zinajitegemea ama iko vipi tofauti na mikoa mingine ikiwapo Tabora, Iringa, Mbeya, Arusha, Moshi, Musoma na kadhalika?
Asante sana. Kwa muundo wa majengo hatuna tofauti sana na mikoa mingine. Tuna majengo ya magorofa ambayo ni mengi kwa wastani, lakini vile vile tuna majengo ya kawaida ya chini ambayo yana maduka na machache sana yana wakazi wa kawaida kwa maana ya residential. Majengo haya mengi ni yale ambayo yamejengwa siku nyingi, na hivyo kutokana na kwamba pameshakuwa mjini, si rahisi sana hata kama nyumba ilikuwa ni nyumba ya makazi zamani kuendelea kuwa nyumba ya makazi mpaka sasa, kutokana na kwamba kuna mabadiliko mengi ya kimji ambayo yanaleta mazingira labda ya kelele usiku. Kwa hiyo watu wengi wanachagua kukaa nje ya mji ama kukaa juu ghorofani, kwa sababu maeneo ya chini yanakuwa na kadhia, hasa kama ikiwa ni maeneo ya makazi hayafai tena kwa kulala. Kwa hiyo ikitokea mazingira hayo, kinachofanyika ni kuomba kibali cha kubadilisha matumizi kutoka matumizi ya makazi na kwenda kuwa matumizi ya biashara. Kwa hiyo vyumba vile kama viko sehemu ambayo inafaa kufanyika kuwa maduka, vinakuwa maduka, na kama viko sehemu ambayo inafaa zaidi kuwa ofisi, basi vinakuwa matumizi ya ofisi.
Deo, utakubaliana nami, kipindi hiki ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu kwa Watanzania na wananchi wote wenye mapenzi mema, lakini hasa kwa wale wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa. Umetueleza kwamba idadi ya majengo mlionayo ni chache sana. Inamaanisha nini unapozungumzia uchache huu?
Hasa napozungumzia uchache ni kwamba manispaa ya Bukoba imekuwa. Manispaa ya Bukoba imekuwa haifanani na miaka tuseme 10 ama 20 iliyopita. Maendeleo yaliyopo kwa sasa ni makubwa, idadi ya watu ni kubwa, kwa mahitaji yameendelea kuwa makubwa zaidi. Mahitaji yamekuwa makubwa zaidi kiasi kwamba idadi ya watu wanaomba nyumba za biashara kwa sasa kwa siku au kwa wiki tunazopokea angalau maombi 4 kwa wiki moja, kitu ambacho kinatushinda kuwahudumia watu wote kwa kadri ambavyo wanahitaji. Kwa hiyo ni ishara kwamba ni fursa ya uwekezaji. Hiyo ni fursa ya uwekezaji, lakini pia kwa waombaji wa sasa ni vizuri wakaelewa kwamba majengo yaliyopo kwa sasa ndiyo pekee yanayotumika. Lakini labda nije katika maboresho ya nini kinafanyika kuweza kutoa huduma kwa ajili ya hawa ambao wanaomba.
Kabla hatujafika huko kwenye maboresho, ukiwa kama ndiye msimamizi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa hapa Bukoba, unatamani nini kifanyike ili kutimiza azima ulionayo kichwani kwako, lakini kufikisha kile ambacho wafanyabiashara na wajasiriamali wanakitamani kukipata kutoka kwa NHC?
Asante sana. Wafanyabiashara wa Kagera hususan manispaa ya Bukoba wanatamani wapate vyumba vya kufanya biashara na nyumba za makazi, lakini kutokana na kwamba nyumba zetu hazitoshelezi, maeneo tulionayo hayatoshelezi na mahitaji ni makubwa, ninatamani sana tuwe na mpango wa kujenga nyumba kwa ajili ya biashara. Na hili nalisema kwa sababu naliona lipo katika mipango yetu, tumeshawasilisha makao makuu, tumeshazungumza na makao makuu, wametuahidi kwamba yanatekelezeka. Hivyo ni watoe hofu wasikilizaji wa kipindi hiki, hasa wanaotokea manispaa ya Bukoba, kwamba uko mpango wa kujenga majengo mawili ya kibiashara, ambapo moja litajengwa Plot namba 13B mtaa wa Kashozi, ama eneo linalojulikana maarufu kama Kengele Tatu. Hapo tujenga jengo la biashara ambalo litaweza kutoa maduka takriban maduka 10 kwa si haba, na eneo mengine ya juu kwa ajili ya ofisi. Lakini pia tuna mpango wa kujenga mradi mwingine katika plot namba 4, 5 na 6A ambapo panajulikana zaidi kama Bamboo ama TANESCO ya zamani. Kwa hivyo kwa watu wa wakazi wa Bukoba watanielewa vizuri zaidi na kuzungumzia eneo la Bamboo ama TANESCO ya zamani. Hapo kadhalika tuna mpango kujenga jengo ambalo tunaliita Bukoba Commercial Complex. Bukoba Commercial Complex ni jengo ambalo litajengwa kisasa likiakisi majiji mengine na majengo mengine yanayofanyika katika majiji yaliyopiga hatua. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Kagera, kwa utekelezaji wa mradi huo tutaongeza wapangaji wetu kutoka waliopo sasa wapangaji wasiozidi 15 mpaka kufikia wapangaji zaidi ya 50. Kwa hiyo tukiweza kutoa nafasi za watu kufanya biashara, watu kufanya biashara za uuzaji ama consultancy kwa maana ya offices, tukatoa watu 50 wakawa na sehemu ya kufanya kazi zao. Kwangu mimi najivuna kwamba tulikuwa tumesaidia watu kupata sehemu ya kuvuna uchumi, kwa ni sehemu ya ahadi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwawezesha wananchi kiuchumi ili tuweze kunufaika kwa pamoja kama taifa.
Wale ndugu zangu wa Kanyigo, ndugu zangu wa Kiaka, ndugu zangu wa Bungandika na sehemu mbalimbali katika manispaa hii ya Bukoba, hususan katika mkoa wa Kagera, mambo mazuri yanakuja ya Shirika la Nyumba la Taifa, kama ambavyo ameainisha hapa meneja wa NHC hapa Bukoba, ndugu Deogratias Batakanwa, ndiye tunayezungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa kinaitwa Maisha ni Nyumba. Endelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Lakini Deo, ili hayo yote yaweze kufanyika na hayo yote yaweze kutekelezeka, inahitajika pesa. Tueleze kwa upande wa kodi mkoje hapa Bukoba?
Ni kweli ndugu Domina, kama ulivyosema, ili kutekeleza vitu vya namna hiyo inahitaji fedha, na ukusanyaji wa kodi katika mkoa wetu kwa ujumla niseme tunakwenda vizuri. Haitoshi tu kusema tunakwenda vizuri, lakini tuseme pia wapo wapangaji ambao wanafanya vizuri na ambao tunasukumana sukumana. Katika ulipaji wa kodi ni jambo la kawaida kusukumana, na tunaichukulia kama ni sehemu ya changamoto za kazi, lakini ukusanyaji wa kodi sisi tuko kwa wastani wa 100% mpaka 104 kila inapofika mwisho wa mwezi. Tumejiwekea utaratibu wa kukusanya kodi kwa kufuatilia vipindi vipindi. Tuna utaratibu wetu ambao tunauita Revenue Collection Checkpoints.
Aha, tutavuzilia sasa hiyo.
Revenue Collection Checkpoints ni timeline, ni mstari wa muda ambao tunauweka mwezi mmoja kwa vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ni tarehe 7 ambao ndio kimkataba ni tarehe ya mwisho ya kulipa kodi kimkataba.
Kulipa kwa
Lakini tarehe ya pili ni tarehe 15, tarehe ya tatu ni tarehe 20, tarehe ya tatu ni tarehe 25 na ya nne na ya mwisho kabisa ni tarehe 28.
na 4
Tumeweka 28 kuwa mwisho kwa sababu iko miezi mingine haina tarehe zaidi ya 28.
na 8 ndio.
Hivyo tarehe 7 mwezi kila mwezi tunajihakikisha kwamba tumefikisha angalau 40% ya makusanyo yetu. Kwa kama hatujafika tunajua kwamba hatujafanya vizuri. Na ikitokea sasa tumeshindwa hapo, tunajitahidi angalau siku mbili au moja zinazofuata tuhakikishe kwamba tumefika 40% ya makusanyo. Inapofika tarehe 15 tunajiwekea kwamba lazima tuwe tumefikisha angalau 60% ya makusanyo yetu. Kwa hiyo inapofika tarehe 10 kwenda mbele, tunafanya bidii kuondoka kwenye 40% tuhakikishe kwamba tumefika 60% ya makusanyo yetu. Mara nyingi tumekuwa tukifanikiwa, lakini inapotokea pia tukufanikiwa, tunaendelea kuongeza bidii. Kwa staili hiyo tunajikuta mpaka tufike tarehe 20 ambapo tunakusudia kupata 70%, aidha tumezikusanya ama tumekaribia. Na kama hatujakaribia tunaongeza nguvu. Wakati mwingine natoka hata mimi nazunguka pamoja na wenzangu duka kwa duka, nyumba kwa nyumba, tukiwa na makufuli.
ambayo mtu akiona kufuli anajua ehe, sasa hali imeenda kuwa mbaya. Na kwa kuwa mkataba anaufahamu kwamba alipaswa kulipa tangu tarehe 7, anagundua kwamba nakumbusha wajibu wangu wa msingi ambao nimeukiuka. Kwa kimsingi kila ifikapo tarehe 28 tunakuwa tumefikia angalau 98% mpaka 100%. Lakini mwisho wa mwezi ambao mara nyingi huwa ni tarehe 30, 31, tumekuwa kati ya 100% mpaka 104% kwa kipindi chote cha mwaka ambao tumekuwa tukitekeleza kampeni yetu hiyo. Na hiyo tunaifanya kwa vigezo. Checkpoints ziko 5. Iwapo tunafanikiwa checkpoints angalau 3, kwa maana ile 100%, 90% na 70% ama nyinginezo kati ya hizo, tunachukulia kwamba tumefanikiwa, kwa sababu tumefanikiwa kwa maana checkpoints zote 3 na vile vile tumetimiza 100%.
Tumefanikiwa 100
Kama tumepata angalau checkpoint moja ambayo ni ya mwisho, tumefanikiwa, lakini mafanikio madogo.
madogo sana.
Kama hatukufanikiwa checkpoint yoyote, hatukufanikiwa kabisa. Na kama hatujafika 98%, tunajishuhudia kwamba hakuna kazi tuliyofanya. Na kwa mazingira hayo, kwa utaratibu tuliojiwekea sisi kama mkoa, ni kwamba champion wa mkoa wa mwezi huo, maana kila mwezi tunakuwa na champion ambaye anafanya kazi ya kutukumbusha majukumu yetu interdepartmental. Anapita kila department anakumbusha kama ni mtu wa ununuzi, kama ni mtu wa matengenezo, kama ni mtu wa uhasibu, anakumbusha majukumu yake kabla hajaulizwa na meneja wa mkoa. Kwa hiyo ikatokea kwamba hatuja achieve timeline zote 5 na hatujafika 98%, champion wa mwezi huo na estate officer wanatakiwa watoe maelezo ya maandishi ni kwa nini wasipewe adhabu.
Kwa nini hatujafikia?
Kwa hiyo kwa namna hiyo tunajikuta kwamba kila inapofikia angalau tarehe 25, tukishafikia 90%, hiyo nyingine 10 ndani ya siku 5 zinazobakia au siku 7, tunakuwa na uhakika wa kuikusanya. Kwa namna hiyo tumeweza kuwa tukiperform vizuri kwa kota nzima iliyopita, na hata mwezi wa 10 tumefanya vizuri, na hata mwezi wa 11 huu tunaoendea tayari tumekwisha achieve 70% na tunaendea 90% ambayo na hakika tutaifikia.
Malimbikizo mpaka sasa mko nayo kiasi gani?
Mpaka sasa tuna malimbikizo ya milioni 11 ambayo wakati tunaanza tulipokea akiwa milioni 25, na kwa hivyo tukaanza kama kawaida, lakini baadaye tukaanzisha kampeni ambayo tunaita ZEABA 2024.
Aha.
Hiyo tunamaanisha Zero External Arrears by April 2024. Kwa kifupi ni ZEABA 2024.
Abla 24.
Tunatamani kwamba inapofika mwezi Aprili mwaka 2024 tuwe tuna malimbikizo sifuri, na hilo tumejizatiti, tunaona linawezekana, tunalifanyia kazi, tunaamini linawezekana.
224.
Yote hayo ndugu yangu ni katika kujaribu kuona kwamba tunakusanya kiasi cha fedha ili tuweze kutekeleza miradi mikubwa iliyoko mbele yetu.
Aha. Sasa hebu pokea mkono huu. Nakupa kwa niaba ya wafanyakazi wote ambao mko hapa Bukoba kwa mambo mazuri ambayo mnayafanya na kuyatekeleza, kwa mipango na mikakati mizuri mlionayo ya kuhakikisha kwamba sasa shirika kusudio na tamanio lake la kuwapo kwa mkoa huu na kuweza kuendeleza majengo mengine zaidi kama dhima inavyotuelekeza, basi anafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Sanjari na hilo, azma ya shirika kwa sasa, leo utakubaliana nami, tunakusanya bilioni 8 ikiwa ni kodi ya mwezi katika majengo yote ya shirika la nyumba katika mikoa yake 23 hapa nchini. Sasa tunatoka hapa tunakwenda kukusanya bilioni 10. Hilo naliona linawezekana, na kama ndivyo, wewe pamoja na wenzako umejipanga vipi kuhakikisha ile ambayo mnatakiwa ninyi kukusanya katika mkoa ili iweze kufikia ile bilioni 10 inayokusudiwa inaweza kufanikiwa ipasavyo?
Asante ndugu Domina, swala hilo naona linawezekana, na azma ya shirika kutoka bilioni 8 kwa mwezi mpaka bilioni 10 ni azma njema, lakini nikiri kwamba ongezeko la bilioni 2 katika makusanyo ya mwezi sio ongezeko dogo, na hivyo linatakiwa lifanyiwe kazi. Kama nilivyozungumza awali, miradi yetu hii ambayo tunakusudia kuijenga ambayo ni 13B Kashozi na 4, 5, 6A mtaa wa Sokoni, inatuwezesha vilivyo kuweza kuongeza pato la shirika, na hiyo itakuwa ni sehemu ya mchango wetu kuhakikisha kwamba hiyo bilioni 10 inaweza ikafikiwa. Lakini si hivyo tu, tuna maeneo mengine ambayo hayajatumika ipasavyo. Nizungumzie plot namba 5C Customs. Hiyo nayo pia inaweza ikatoa nafasi kwa ajili ya maeneo mengine ya biashara madogo ambayo si haba. Chochote ambacho tutakipata pale itakuwa ni mchango wetu sisi kama mkoa wa Kagera katika kuhakikisha kwamba lengo hilo linafikiwa. Pamoja na hilo, nisisahau kutaja mchango mkubwa wa PPP, mchango wa joint venture, mchango wa ubia. Hapa Bukoba pia tuna maeneo ambayo yameainishwa kwa ajili ya ubia, lakini pia tunakaribisha watu wote ambao wana nia ya kufanya ubia na Shirika la Nyumba la Taifa, kwa maana ya kwamba ikatokea mtu anatamani kujenga jengo la biashara ama la makazi katikati ya manispaa ya Bukoba, lakini hana plot, anaruhusiwa. Tunamwomba aje atambue plot ambayo nadhani anaweza kufanya biashara yake, ili tuweze kukubaliana, kuingia makubaliano ya nini kifanyike, hatua gani zichukuliwe, mikataba gani iingiwe, ili tuweze kufanya biashara kwa pamoja. Sisi kama shirika, kama inavyoongozwa na mkurugenzi wetu mkuu, tunaamini katika ushirikiano wa sekta binafsi na sisi kama sekta ya umma. Kila ambacho hatuwezi kufinance moja kwa moja, basi tuna ruhusa hiyo ambayo imetolewa kisera kabisa kuweza kuruhusu wabia kushirikiana na sisi katika uendelezaji wa majengo mengine.
Maneno hayo ya Deo amepata nguvu ya kuyazungumza ni mara baada ya kuzinduliwa kwa sera ya ubia Novemba 2022 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, baada ya sera hiyo ya ubia kuboreshwa. Mtazamaji, huyu ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa Deogratias Batakano. Tunamshukuru, tumezungumza naye mara hii. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tunakwenda kuangalia mkakati kabambe ulionao shirika wa kuhakikisha anafanyia maboresho ama matengenezo majengo yake nchi nzima.
Mimi Rebecca Nsemwa, mkuu wa wilaya Morogoro, naangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba, kwani waandaaji wa kipindi hiki ni watu ambao ni muhimu sana kwa taifa letu, wanatupa huduma bora, kwani wanatupa makazi yaliyo bora kwa bei nafuu zaidi. Asante.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu mara baada ya kupata mapumziko mafupi ambayo yalitupa nafasi ya kutafakari yale tuliyozungumza na meneja wa NHC Bukoba Bwana Deogratias Batakano. Mara hii ni Johannes John Jonathan. Huyu ni mkuu wa kitengo cha matengenezo lakini pia ni afisa miliki wa NHC hapa Bukoba. Johannes, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo.
Asante ndugu mtangazaji.
Tueleze mpango mkakati wa Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa ni kuhakikisha anafanya maboresho ya majengo yake. Kwa upande wa Bukoba hali ikoje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mkoa wa Kagera tuna jumla ya tunashukuru management tumepewa kipaumbele cha jumla ya majengo 19 ambayo tunahitaji kuyafanyia ukarabati mkubwa, ikiwemo kukarabati, kubadilisha taswira nzima ya jengo zima.
Aha. Na kati ya hayo mliopewa ni mpaka sasa mmeweza kutekeleza walau mangapi?
Yeah. Jumla mpaka sasa hivi tumeshakamilisha majengo 6 katika mtaa wa Jamhuri, Kashozi pamoja na Gina na Balongo, ambapo tumefanikiwa kufanya ukarabati mkubwa, kubadilisha taswira nzima ya jengo zima na kupaka rangi kwa ujumla.
Kwa nini kipaumbele kimekuwa katika majengo hayo uliyoyataja ikiwemo ya mtaa wa Jamhuri, Ishozi na kadhalika, Kashozi na kadhalika?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa ujumla majengo yetu ya shirika ni ya mkoloni, tuliyataifisha zamani na yalikuwa yamechoka sana. Kwa hiyo tuliwapa kipaumbele yale majengo ambayo yamechoka na yanahitaji kubadilishwa na ili kujenga taswira ya National Housing.
Aha. Taswira hiyo iweze kufikiwa lengo lililokusudiwa, mnafanya maboresho katika maeneo yapi?
Kwa upande wa majengo.
Ndio.
Okay, kwa ujengo kwanza, kwa jumla kabisa ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, majengo yetu yamechoka sana. Kwa hiyo tulichokianza ni kwanza kuandaa, tunafuata taratibu zote za kuandaa ukuta. Tunaukwangua ukuta, tunapiga plasta sehemu ambazo zinahitaji kupigwa plasta, lakini pia ndo tunakuja kufuata taratibu za kupaka rangi. Kwa hiyo tunahakikisha tunaimarisha jengo zima, tunalikarabati kwa vizuri ili kuhakikisha linarudi katika hali yake ya zamani.
Kwa maelezo haya yanaonyesha ni kwamba jengo ni mnafanya tu maboresho kwa nje. Kwa upande wa ndani?
Kwa upande wa ndani kwa sasa hivi bado hatujaanza, lakini Tunachokiangalia kwanza, tunahakikisha kwanza plani kwanza sasa hivi ilikuwa ni kwanza kuyarekebisha kwa karabati kwa upande wa nje. Kwa hiyo tunahakikisha tunarekebisha plumbing system zote ambazo kuna sehemu kuna vuja vuja, lakini pia kwa ndani tunatumia fedha zetu kidogo tunazozipata za matengenezo kwa ajili ya kukarabati ndani kidogo.
Aha. Hali ya hewa ya mkoa wa Kagera inajulikana. Changamoto zipi unazokabiliana nazo katika kutimiza lengo hilo la kubadilisha taswira ya majengo yetu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mkoa wa Kagera kwanza, ukiachana na tatizo tulilopata la tetemeko ambalo liliharibu sana miundombinu ya majengo yetu, lakini pia tuna changamoto pia ya roofing structure. Ukizunguka nje mtaani utaona tulishafanya baadhi ya majengo tunayabadilisha roof structure kuwezeka kutoka kwenye ile flat roof na tunayaezeka kwa mtindo wa kisasa kwa sasa hivi. Kwa hiyo bado tunaendelea na hilo zoezi na tunaishukuru management wanatupa support kila wakati. Kwa hiyo tunaendelea na tukimaliza plani yetu ya kupaka rangi tutahamia kwenye upande huo.
Aha.
Ndio.
Na unauzungumzaje utaratibu ambao Shirika la Nyumba la Taifa linafanya, yaani inafanya matengenezo lakini mpangaji anakupo humo humo ndani akiwa anaendelea na shughuli zake. Hii haileti sintofahamu kwa wapangaji?
Na nishukuru kwa upande wetu wa Kagera huwa tunawataarifu kwanza kabla tujaanza ukarabati, lakini tunashukuru sana upangaji wetu wanaonyesha sana ushirikiano, wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Ndio.
Na tunapoagana nawe wakati huu, unatoa wito gani kwa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa?
Kwa wapangaji wetu naomba nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na tunaomba mtegemee mambo makubwa kutoka kwa National Housing, lakini pia tunaomba na nyie pia muonyeshe kwa upande wenu kutimiza zile taratibu za mkataba ikiwemo kulipa kodi kwa wakati, kwa sababu na kutengeneza kuzimaintain majengo yenu, kwa sababu hizi nyumba ni za kwenu na za Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo mnavyozidi kuzitunza na Watanzania vizazi na vizazi watazidi kuenjoy na pato la shirika litaendelea kupanda juu na kwa ujumla nchi itaweza kupata mafanikio makubwa na yes.
Shukrani sana Johannes John Jonathan ambaye yeye ni afisa miliki lakini pia ndiye mkuu wa kitengo cha matengenezo NHC hapa Bukoba. Hongera kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Asante sana mtangazaji.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na mara hii niko katika barabara ya Market na Jamhuri katika manispaa ya Bukoba. Shirika la Nyumba la Taifa katika barabara hii iko na majengo ya biashara. Jengo mojawapo ndio hili ambalo tumefika hapa, na huyu ndiye mhusika tuliyekutana naye kama mpangaji.
Kwa jina naitwa Zao Zuberi Masudi, tumepanga katika National Housing katika barabara ya Jamhuri na Market. Tunaweza tukaishukuru
Mm.
katika majengo yenu kwa kufanyia uboreshaji kwa kupaka rangi, imesaidia kuonyesha mvuto na mtazamo katika biashara na kututoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mm. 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 Mm.
Hatua ya awali majengo yetu sawa ni kati ya mji ambao unakuwa na majengo mengi sana ya shirika, na hii ilikuwa jengo mojawapo.
Mm.
Kwa kutoka hatua moja ya kupaka rangi kwenda hatua nyingine, imefanya kuleta mvuto katika biashara, kutengenezea wateja, baadhi ya wateja, sababu kuna wateja wenye hadhi wanataka kwenda sehemu yenye mvuto ili kuonekana na watu.
Mm.
Kwa jambo hiyo tunapenda sana kuwashukuru, asanteni.
Na ushirikiano unaopata kati ya Shirika la Nyumba hapa Bukoba na wewe kama mpangaji?
Ushirikiano napata, kwani tozo zenu za nyumba ni za kawaida kulingana na kipato tunachokipata na biashara inavyoenda na mzunguko wa biashara, na huwezi ukalinganisha shirika la nyumba na nyumba binafsi watu wanazopangisha vyumba.
Mm. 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 Mm-hmm.
Tunapenda kuwashukuru kwa hilo.
Basi ni mmoja kati ya wapangaji waliopanga katika jengo hili, lakini yeye hapa kama ambavyo unaona bidhaa yake anahusika na masuala mazima ya simu. Na kushukuru sana Masudi, tukutakie kila laheri katika kuendelea kujitafutia riziki kupitia biashara yako hii, na asante kwa kuwa mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa. Naam, mtazamaji, katika kutekeleza dhima ya Shirika la Nyumba la Taifa ya kujenga nyumba za makazi gharama nafuu, lakini pia majengo makubwa ya biashara, na kama ambavyo meneja wa NHC Bukoba Deogratias Batakana alipokuwa akitueleza katika mazungumzo nami kuhusiana na kwamba Shirika la Nyumba la Taifa limetoa fursa kubwa ya ujenzi wa jengo la biashara katika eneo maarufu sana mkoa wa Kagera. Nazungumzia Mtukula, ni jirani kabisa na mpaka wa Tanzania na Uganda. Jengo la biashara Kama ambavyo unalishuhudia. Na jengo hili basi ni mojawapo ya majengo makubwa yaliyotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa wa Kagera. Na kufikia hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi cha leo kilikujia kutoka mkoani Kagera, na hapa ni Mutukula. Mimi ni Domina Rwemanyila. Panapo majaliwa, juma lijalo.
Yetu ni bora kwa makazi.